Jambo wa Kenya. Leo ningependa tuongelee kuhusu choo. Kuhusu choo. Hapa mahali niko mkiangalia vizuri hapa ni ndani ya choo. Na usishangae vile kuniona nikiwa hapa ndani ya choo. Ningependa kukuelimisha kuhusu mambo muhimu kuhusu choo, haswa kwa wale watu hamjai tumia choo kaa hii. Kwa mfano umekuja kutembelea auntie nani wako, unakuta ako na choo kama hii. Rafiki yako umekuta ako na choo kama hii, choo ya kukalia hii. Toilet. Ukiingia kwa choo kama hii, kitu ya kwanza inafaa unasoma, unaangalia instruction, iko na instruction imeandikwa hapo jinsi ya kuitumia. Unaona kuna mwingine anakuta iko hivi, anaekelea hapa haja yake yote, akishawekelea hapo anashindwa itaenda wapi. Anarudi. Hizi ni kama aibu ndogo ndogo hii. Usikuwe unajitakia hizi aibu ndogo ndogo. Choo kama hii unakuja kwenye iko hivi, imefunuliwa hivi, unakalia hapo, unamaliza haja yako hapo. Ukishamaliza kuna kitu iko hapo, hii handle, flush handle, unaifinya yenyewe inateremsha. Ukishamaliza unaifunga na inatumia tissue. Huwezi ukatumia ile natural tissue hiyo matawi ya huko kichakani hiyo. So kuna beste alikuja kutembelea anti yake. Sasa kukuja kutembelea anti yake akakuta kuna choo kama hii. Sasa ya kujua ataanzia wapi amalizie wapi. Sasa chenye alifanya alikanyaga hapa, akaruka hapa, akafunua hii kitu. Sasa juu alikuwa mgeni, hakuwa hajaitumia choo kama hii, akaweka haja yake hapo na akafunika. Akafunika vizuri akidhania sasa hiyo ndio shimo. Unajua huko ushago tumezoea kutumia ile shimo ile yenye unaekelea tu yenyewe inaenda huko. Hii inaitwa cistern. Ile ni ile yenye maji inakuja inakaa kiflash inaenda. Si unakuja unaweka hapa ndani, unafunika, unafikiria itaenda yenyewe, haiwezi. Kwa hivyo unapo ukitumia choo kama hiyo unaangalia. Hiyo ndio kitu ningependa kuelimisha kidogo hapo.